Swala kubwa ambalo lilikuwa ama linaendelea kujadiliwa ni namna ambavyo pia uaminifu kwenye masuala ya uhusiano ulivyokuwa ni finyu sana.
Mm.
Asilimia kubwa ya watu ambao walikuwa wametokewa pale ni watu ambao walikuwa wanaonekana tayari wana uhusiano, wengine kwenye
Ndoa. Ana mahusiano.
Mm.
ndoa na nini. Kwa hiyo hii inaendelea kutia shaka, na mimi kwa binafsi ndo nazidi kupigilia msumari kwamba katika zile 100 weka moja tu, tena moja yenyewe ukiweza ipunguze, weka hata 0 nukta.
Mm. Na
Kwa sababu wewe mtu wa
Asilimia 99 uaminifu hakuna kabisa.
Hamna uaminifu wapo.
Mrusi kayamwaga, Mrusi kayamwaga, katuonyesha kwamba huku Magoma unaweza ukakokota tu huko mtaani, mzee wangu.
Ndio amekuvunja nguvu kabisa. Kuna hamna, ameamua tu kutudhalilisha.
sio mrusi tu, lakini kuna ukijaribu kufanya research isiyo rasmi, ukijaribu kukaa na vijana tu, ni kwamba watu wenye mahusiano aidha wako kwenye ndoa au wana wachumba, ndo kwa sehemu kubwa ndo wanaoongoza.
Unaweza kukokota kwa urahisi, ukaweka gambani kama mzee Meko.
Ndio. Abisi nakwambia, ukikaa na vijana mtaani watakwambia.
Acheni, acheni. Lakini sio kwa tafiti rasmi.
Inawezekana kuna sababu, sio utafiti, lakini kuna
Kwenye gazeti la Sari ile kulikuwa kuna mzee alikuwa anaitwa Mzee Meko. Alikuwa anacheza tumbo wazi afu shati linapepea hivi. Anaweka ngoma gambani.
Na bukta yake mbaya.
Anakokota huyo.
Lakini Tunu, wewe unajua una mahusiano, umeolewa.
Yeah.
Ndio maana niuliza swali Jabiri, kama unakumbuka. Wewe unajua una mahusiano, Jabiri hajui kinachokupeleka kwenye hayo mahusiano mapya, na wakati unajua kuna mtu uliye naye ni
Mm.
Hasa yule si mlami, yule ni white man.
nini?
Kwa hiyo yule ni white man, na unajua tena dada zetu wakiona mlami mwanangu, wakati mwingine baadhi yao, lakini sisemi wote.
Yule kazingua. Baadhi nataka kusema kwanza.
Wengine wakiona mlami kama vile yani mtu mwenye asili ya Ulaya, au sio bwana?
Mm. Yeah.
Mlami sio jina rasmi, jina la mtaani wanaitwa walami.
Wanachanganyikiwa. Mm.
Yani mwingine akiona mwanaume mwenye asili ya Ulaya huwa ni kama mbwa kaona chatu, anaenda huku analia, anaenda kuliwa.
Kuna moja ya video imeonekana, yani yeye ni kama anapita yuko mtaani, alafu ndo kuna dada mmoja tena kavaa kitenge kabisa, yule dada kanisikitisha. Yani ndo kamchangamkia, hai, anamsalimia, habari nini nini, vipi, ujambo, unaenda wapi? Ah, nipo tu around. Yani yule dada ndo akaonesha kutaka kujua, kwani wewe ulikuwa unaenda wapi? Yule bwana Mrasha anamuuliza. Dada ndo anajichangamsha kabisa, hamna, mimi nilikuwa tu nipo tu, sina shughuli ya kufanya kwa sababu nipo tu around, basi mimi nitakaa na wewe tutanani.
Sina issue, yani nipe issue yani kwa kifupi.
Baadaye anakuja kuonekana kama ndio hivyo tunavyosema, inaaminika kama ni hiyo miwani au nini, anaonekana piga naye story. Unajua ukiwa unatikisa kichwa inaonekana. Kama video nyingine ilionyesha alikuwa anazungumza na binti, sijui ni nyumba ya ibada au nini, baadaye amekuja kukaa naye, anaonekana binti ana glass ya sijui ni kinywaji gani, ikawa hivyo. Lakini kuna video moja pia kati ya hizo zinazomzungumzia huyo Russian guy imetahadharisha. Kuna kaka mmoja kaongea tena kwa Kiswahili kizuri kabisa cha kueleweka, dada zangu wa Tanzania, inasemekana yule jamaa mpango wake ni kuja Tanzania.
Ilikuwaje huku?
Sasa hivi ashasanuka, angekuja kabla, ingekuwa kimbembe. Talaka zingechapwa nyingi sana.
Amna, asingetupata bwana.
Wewe
Wanawake wa Kitanzania ninasimama kwa ajili ya
Kwani hawa Ghana na Wakenya sio watu?
wote, nasema wote sawa tu. Kwa hivyo sasa tungekuwa tumeshaanza kuona ya Ghana kule, huenda labda Kenya ilichelewa kuona kama kweli iko hivyo. Lakini sisi mpaka sasa hivi lakini
Sasa hivi si washasanuka?
nimeshakuwa wajanja.
wakati
Ingekuwa kama angeanza hapa.
hamna, jamaa alisema
Bana wewe bana. Tena
Uko zake
akija Tanzania atakata kichwa, akatwe kichwa.
kama unasikia Afrika tunafanana mambo yetu, hali zetu.
mitaa za babago.
Afrika tunafanana kwa mambo mengi sana, hali zetu na mambo yetu, tabia zetu.
Lakini
Kwa hiyo ndio maana kilichotokea huko kimefanana na cha majirani pia.
japo sio haimaanishi kwamba wanawake wa Kiafrika ni warahisi sana kiasi hicho.
Yani sisi hatujasema ni warahisi.
Ndio.
Imezua mjadala ni rahisi kiasi gani, kwa sababu si yule pale jamaa unamuona
Ni kipimo kiko wazi.
Achunguzwe.
kipimo kiko wazi, jamaa anakokota tu goma, yani unaambia kama mzee Meko vile kwenye mechi ya
Litamkuta jambo sasa ndo.
Kipimo
Bushi Star na Bontown.
Litamkuta jambo ndo anapelekwa zake Ghana huko kwanza akachukuliwe sheria.
ndio maana Tunu mwanaume siku zote ni kama simba, ni mwindaji. Ajui kama una mtu au unaye. Yaani yeye atakuja tu.
Na hata kama akijua mwingine wapo wauni humo wanajua.
Na wengine hata kama anajua atakuja tu. So it's upon you useme mimi na sihitaji, wala usimu-entertain.
Maana yeye anavyokuja mbona naye anakuwa na mtu.
Lakini watu wana mahusiano, wana ndoa kabisa, wana entertain wenyewe bwana. Wewe unategemea nini?
Ndo.
Mimi niwaulize tu vijana wenzangu hapa, vijana ulionayo unavyomuona akikutana na Mrashi angekataa? Angekataa.
Mchanganishe.
Jioni ya leo.